Dada, ile kazi ulionituma nimeshaifanikisha. Kile kidani nilichokupa nacho Kasam ndio hichi hapa.
Umefanya kazi kubwa sana mdogo wangu ya kuokoa maisha yetu.
Unamaanisha nini dada?
Hichi kidani alikuwa anakihitaji mzee Mponda, na alisema kwamba kama hiki kidani ningekikosa maisha yetu angekuwa hatarini.
Dada, kwani hichi kidani kina nini? Na Kasam amekipata wapi?
Mimi sijui, ila kuanzia sasa wewe na Kasam nimewapa uhuru katika mapenzi yenu.
Dada, nimefanya hivi kwa sababu nampenda sana Kasam na sipo tayari kumpoteza.
Sawa, kaendelee na kazi niliyokuwa nimekupa.
Sawa.
Pole sana mdogo wangu. Najua unapitia wakati mgumu sana. Mateso na manyanyaso vyote ni vyako mdogo wangu. Hata mimi kakako naumia sana kwenye moyo wangu, lakini sina uwezo wa kukusaidia. Lakini ipo siku naamini utatoka tu kwenye mateso mdogo wangu. Namchukia sana mzee Mponda mimi. Ipo siku atalipo kwa haya ambayo ameyatenda.
Matanga, kwa nini umeweza kushirikiana na wachawi wakati nilishakukataza na nilikwambia nitakupa adhabu kali?
Sababu ameniambia kama nikikosa kumpelekea hiki kidani mzee Mponda atanifanya msukule wake, na ndio maana
Kwa hiyo unaamini nguvu za mzee Mponda zinaweza kunizidi mimi? Nipe kwa kidani. Na kufunga mdomo ili aliyokutuma asiweze kupata taarifa zangu.
Mzee Mponda.
Naam bwana Ngumba.
Vipi kuhusu lile swala la mimi kumposa binti yako? Naona kama unalikwepa kwepa hivi.
Bwana Ngumba, huu ndio ujio uliokuleta hapa. Badala ya kuwaza jinsi gani tutakabiliana na yule mtoto, wewe unawaza mimi nikuozeshe binti yangu. Hivi una akili kweli wewe?
Ni ugwadu tu mzee Mponda, ndio kinachofanya na kusumbua hapa.
Pumbavu! Hebu toka mbele ya macho yangu. Toka mbele ya macho yangu. Kuone hapa.
Lakini uliniahidi mwenyewe mzee Mponda.
Toka.
Mbele ya macho yangu sitaki kuona.
Sawa.
Huyu ana mambo ya kipumbavu kabisa. Hivi badala ya kuwaza yule mtoto tuta
Umechoka?
Naona umeiva sasa kwenye kulima.
Kwa sasa hivi mimi ndo nimekuwa fundi wa kulima kushinda wewe.
Umenishinda sasa hivi.
Wanasema asiyefanya kazi na asile. Kwa utakuwa uli.
We.
Ila mimi naona tumelima tangu asubuhi. Tuondoke tu nyumbani, tutamalizia kesho.
Sawa, tuondoke.
Leo.
Abe.
Kile kidani kipo wapi? Eh?
Kasam. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Kile kidani amechukua dada. Aliniambia kuwa mzee wa kijiji ndo alikuwa anakihitaji. Na asipompa kile kidani tutakutwa na jambo baya.
Peo. Kumbuka nilivyokupa kile kidani nilikwambia nini? Eh? Na nimekupa wewe kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nakupenda ndio maana nimekupa kile kidani. Kile kidani mimi nimepewa na mtoto wa ajabu. Na ameniambia nisimpe mtu yoyote. Mimi kwa sababu nakupenda Peo. Sasa angalia sasa umempa dada. Vipi kama mimi nitapata na matatizo? Peo. Kwa hiyo unamaanisha kuwa anaweza kama amekipeleka kwa huyo mzee? Peo. Nini umefanya Peo? Hebu tuondoke nikamwambia shemeji anipe kile kidani. Shemeji, naomba nipatie kile kidani. Naomba nipatie kile kidani. Mimi naogopa kupata matatizo. Kidani, yani kidani, nipe kidani, unanifanyia ndo nini? Angalia sasa. Mimi nimekuambia usimpe. Naomba kile kidani shemeji yangu.
Dada, naomba mpe Kasam kidani chake.
Mimi nakuuliza kidani unanifanyia hivi ndo nini sasa? Acha masiala bwana. Niambie kidani kiko wapi?
Dada, nini kimekupata?
Kipo wapi?
Kasam, mbona dadangu ongei?
Mwatanga, niambie kidani kiko wapi mimi nikakifate?
Kasam, dadangu ongei. Dada, nini kimekupata? Mbona ongei? Kasam, dadangu ongei.
Mwatanga, shida nini?
Dadangu ongei Kasam.
Nini? Mwatanga, nini? Shida nini?
Kasam, dadangu ongei.
Sikiza, hebu tumpeleke ndani.
Hamjambo vijana.
Hatujambo. Karibu mzee Mponda. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mzee.
Marahaba kijana. Ujambo?
Sijambo.
Peo.
Abe?
Dada yako nimemkuta.
Ndiyo, yupo ndani. Lakini ana changamoto kidogo.
Changamoto gani hizo?
Imetokea ghafla tu aongei. Mzee Mponda. Kama kuna chochote dadangu amemkosea, naomba mumsamehe.
Hajanikosea. Najua kilichompata. Nenda kamuite.
Mzee, samani, mimi nilikuwa na ombi. Kama utaweza kuongea naye, naomba umuulize kidani changu kipo wapi. Maana yeye ndo amekichukua. Na mimi nilikuwa nakihitaji kile kidani. Naomba sana mzee wangu. Na kuomba kama itawezekana.
Sawa.
Huyu hapa Mzee Mponda.
Mwatanga, najua kilichokukuta, ila kichwa chako kitanipa majibu ya maswali nitakayokuuliza. Kile kidani umeshamvua yule kijana? Kazi nzuri. Sasa mimi nitajitahidi kukusaidia kwa hii hali iliyokukuta. Utakaa vizuri tu. Unaweza kwenda.
Kuna habari nzuri. Yule kijana hana tena kile kidani. Na sasa itakuwa ni vizuri ili aweze tumuandae kutoa kafara. Kwa sasa tutamuonyesha hichi kijiji kilivyo kabla hatujamtoa kafara.
Ni kweli mkuu, lazima tumchezeshe kinyamazongo. Ametusumbua sana ng'ombe yule, amevimba vimba sana na yule kijana. Ni wakati wa kumkaribisha kwenye kijiji hichi.
Ametutesa sana yule kijana katika hiki kijiji. Sasa tunataka tumuonyeshe hiki kijiji.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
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 Mwacheni. Mwacheni. Yule kijana aliyokuwa anamtegemea ni mtoto mdogo sana kwangu kwenye hichi kijiji. Pumbavu.
Yaani huyu leo tunamtafuna masikio mkuu. Huyu dogo msumbufu sana huyu. Katusumbua sana.
Huyo kijana ndio alionisababishia yule mtoto kunichapa mijeredi yule.
Kinyama.
Kimeiva.
Nyama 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 kinyama.
Peo! Peo! Mungu wangu.